Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa maisha ya kila mmoja wetu. Tunaendelea kushukuru Mungu kwa ulinzi, kwa baraka na kwa mema mengi ambayo anatutendea. Leo tunaenda kupata somo kutoka barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho, sura ni ya 10 mstari wa 14 hadi 22. Kwa hiyo wapenzi wangu, epeni ibada za sanamu. Naongea nanyi kama watu wenye busara. Jiamulieni wenyewe hayo nisemayo. Tunapomshukuru Mungu kwa kikombe kile cha baraka, je, huwa hatushiriki damu ya Kristo? Na tunapoumega mkate, je, huwa hatushiriki mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate huo ni mmoja, sisi ingawa ni wengi, tu mwili mmoja, maana sote twashiriki mkate huo huo. Angalieni kwa mfano Wayahudi wenyewe, wale wanaokula dhabihu wanaungana na hiyo madhabahu. Na nataka kusema nini basi? Kwamba chakula kilichotambikiwa sanamu ni kitu zaidi ya chakula. Na hizo sanamu, je, ni kitu kweli zaidi ya sanamu? Hata kidogo. Ninachosema ni kwamba tambiko wanazotoa watu wasiomjua Mungu wanawatolea pepo, sio Mungu. Sipendi kamwe nyinyi muwe na ushirika na pepo. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha pepo. Hamwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya pepo. Au je, tunataka kumfanya Bwana awe na wivu? Mnadhani tuna nguvu zaidi kuliko yeye? Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha pepo. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi katika jumuiya zetu, katika familia zetu, katika ukoo zetu, watu wamefanya tambiko. Watu wamefanya tambiko. Wengine umefanya ukijua, wengine mmelazimishwa. Mukatoa sadaka, mukachinja mbuzi, kachinja kondoo, hata kama ni kuku, lakini kwa hiyo nia ya kutambika. Kwa sababu umepata mtoto, kwa sababu umepata kazi, kwa sababu umezaa, mama amezaa, sababu ya tohara, mambo mengi tunafanya tambiko. Na mara nyingi, hata sio mara nyingi, tambiko ambayo tunafanya katika hizo familia sio, haiendi kwa Mungu, inaenda kwa hizo nguvu, inaenda kwa hizo mapepo, inaenda kwenye hizo miungu, inaenda kwa hizo miungu. Sasa inainua altari ya tambiko, altari ya miungu. Hakuna baraka tunapata kutoka kwenye miungu. Kwa hivyo unakuwa umefungua milango za mashida, za uovu, za majanga, za magonjwa, za vitu vingi katika maisha yetu. Unakuwa umekaribisha mapepo na mashetani na nguvu za giza kuchezea kwako. Wengine ulipoanza kujenga nyumba yako ukatambika kwamba mababu, miungu, nini na nini wakachunge hiyo nyumba iweze kukamilika vizuri. Wakachunge hiyo nyumba iweze kukamilika vizuri.
Siku ya leo tunaambiwa kwamba hauwezi kuchanganya hivyo vitu viwili. Unakuwa umefungua mlango wa miungu, umekuwa umekaribisha miungu katika familia yako. Siku ya leo Mtakatifu Paulo kupitia kwa hii barua ya kwanza kwa Wakorintho anaongea na sisi wenye busara, kwa sababu mimi na wewe tumesoma neno lake Mwenyezi Mungu, tumefundishwa, tumesoma Biblia, mapadri wametufundisha na tunafahamu, na wanasema tujiamulie wenyewe. Amua, unataka kunywa kikombe gani, cha kutambika ama kikombe cha damu takatifu Yesu Kristo kwa altari ya misa? Unataka kunywa gani? Na tunapomshukuru Mungu kwa kikombe cha divai cha damu takatifu Yesu Kristo, huwa tunajumuika, tunajiunganisha na yeye, tunajiunganisha na hiyo damu takatifu Yesu Kristo. Unapokunywa, kula na kunywa vitu za matambiko, unajiunganisha na mizimu kupitia kwa hiyo chakula, kwa sababu ni zaidi ya chakula, sio tu hiyo chakula ambayo unaona ni nyama, mbuzi, kondoo, nini, mchele unakula ya matambiko. Sio tu hiyo chakula, ni zaidi ya hiyo, unajiunganisha nao. Tunapoumega mkate huwa tunashiriki haswa katika mwili wa Kristo. Na kikombe na mkate ambao ni mwili wa Kristo, kikombe kiko na damu ya Kristo na mwili wa Kristo. Tunavyokunywa na kula, hata kama tuko wengi, tunakuwa mwili mmoja, yani tunakuwa mwili wa Kristo. Tumeunganishwa na Kristo. Huyu Yesu wa Ekaristi ametuunganisha, tunakuwa familia moja. Tunakuwa familia moja. Familia moja yake Mwenyezi Mungu. Familia moja ya Kristo. Familia moja ya watu ambao wanamtumainia na kumtegemea Mungu. Sasa sisi kama watu ambao tumemchagua Kristo, tunaunganishwa na kikombe cha damu ya Kristo na mwili wa Kristo. Sio tu kupokea pokea tu hivi, tunakuwa familia moja. Kwa hivyo tusiwe na utengano kati yetu. Tusiwe na ugomvi kati yetu. Tusiwe na vitu za kuturudisha nyuma kati yetu. Tumekuwa mwili moja, familia moja ya Kristo kupitia tu kwa kunywa damu ya Kristo, kula mwili wa Kristo. Sasa unapokula dhabihu, neno la Mungu linasema angalieni kwa mfano Wayahudi wenyewe, wale wanaokula dhabihu wanaungana na hiyo madhabahu. Tunapokula mwili na damu ya Mtakatifu Yesu Kristo, tunaunganishwa na madhabahu ya Kikristo. Unaunganishwa na madhabahu ambayo imetengeneza hicho chakula. Na unapata Yesu Kristo ndio hicho chakula tunakula. Madhabahu ni yeye mwenyewe. Yeye ndio mwenye kondoo. Like that. Yeye ndio mwenye kondoo. Sasa kumbukeni somo niliwafundisha kuhusu altari. Altari, madhabahu sio mahali pa kuchezea. Madhabahu ni mahali pa kutolea sadaka. Madhabahu Ni mahali ambapo watu walikuwa wanapeleka masadaka zao, wanajiunganisha nazo. Madhabahu ni mahali pa union, pa kujumuika na kuingizwa katika kitu fulani, kuunganishwa na ile hatari. Mahali pa kusema ndio. Sasa ni zaidi tu ya vitu ambazo mnaona na macho. Kwa hivyo wewe, mimi, sisi, unapoamua kushiriki katika chakula ambacho ni cha kutambikiwa, unakuwa umeamua kujiunganisha na madhabahu hiyo. Unakuwa umeamua kujiunganisha na hiyo nini? Madhabahu. Na hiyo altari. Kwa hivyo usiseme tu mimi nilikula tu hiyo nyama ikaisha. Hapana, kupitia kwa hiyo nyama, kupitia kwa hiyo chakula ulikula, uliunganishwa na hayo madhabahu. Uliunganishwa na hizo miungu. Uliunganishwa na mizimu ya kwenyu. Uliunganishwa na mizimu kwenyu. Hata huwezi sema wao nililazimishwa, hakuna cha kulazimishwa, si ulikula, umeshaunganishwa. Ukapatia watoto wako, wameunganishwa. Sasa msicheze na mambo ya kutambika. Inaenda zaidi ya mambo ambayo mnaona. Ndio unapata hizo maroho zinaanza kuinuka kwa watoto, zinaanza kuinuka kwa familia, zinaanza kuinuka kwa kazi yako, zinaanza kuinuka kwa sababu ulizifungulia mlango kwa kukubali kushiriki katika chakula ambacho kimepewa, kimetoka kwenye altari ya matambiko, kimetambikiwa. Hicho chakula huwa kinanenewa maneno. Kama ni ng'ombe wanataka kuchinja, utasikia wanaongea, we ng'ombe, tunakuchinja kwa sababu ya babu zetu, kwa sababu ya fulani fulani. Tutakapo kukukula, tunaomba tuunganike kama familia moja. Maisha ulioishi tuishi sisi. Yote ambayo ulipitia hata unapata wameongea vitu. Na kwa sababu ni maneno yako na nguvu, haya maneno yanaishika, miungu na mizimu inasikia, iko na masikio inasikia, na inafanya kazi kulingana vile imeambiwa. Kwa hivyo wakati mwingine maisha yetu inakwama, maisha yetu haiendi mbele, maisha yetu haisongi, kwa sababu tulijiunganisha na mambo kama haya ya matambiko. Ni lazima ujitenganishe nayo. Jitenganishe nayo. Pengine hata wazazi wetu walituunganisha nayo tukiwa watoto, hatujui. Kwa sababu mtoto ukimpa chakula kula tu atakula, lakini kwa sababu umempa kupitia kwa imani yako kama mzazi, inamaanisha wewe ulikubali. Kwa hivyo mtoto hata hana nguvu ya kukataa, atakula na ataunganishwa. Unapata zimenenewa, unapata wengine wanavalishwa hizo nyama, wengine wanaambiwa kule mbichi, wanaambiwa kule sehemu fulani hiyo nyama fulani tu, na hujui maana yake ni nini. Kule tu sehemu ya moyo. Kumbe kulingana na hiyo mnyama ambaye wamemchinja, wanataka uwe mtu wa moyo mgumu, ambaye hupendi kusamehe, ambaye umejaa hasira, ambaye umejaa sijui uchafu. Wao huwa washanena. Sasa wewe unaposhiriki ni kama tu unadhibitisha, unajiunganisha Hivyo hivyo tu na mambo inaendelea. Sasa inakuwa mbaya zaidi, unapata mama kwenyu kulikuwa na matambiko, mulitambika na haujajitenganisha na hayo matambiko. Umempata mume wako naye pia kwao wanatambika, walitambika, wanaendelea kutambika na anapenda matambiko. Sasa hizi maltari mbili za uovu uovu, maovu maovu zinakutana. Mnapata sasa hata watoto wanapitia tu mashida ambayo hata hawajui inatoka wapi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wawili wote walitambika, wamewazaa katika mazingira ya kutambika, wamewapata kwa njia ya kutambika. Kuna hata watoto wengine mliwazaa baada ya kutambika, baada ya kutoa hizo masadaka kwa miungu. Sasa huyu mtoto ni mtoto wa matambiko. Kuna kazi mlipata baada ya kutambika, yaani kazi ya matambiko. Sasa kazi, mtoto, mke, ndizo vitu. Sasa hii ni matunda ya kutambika. Kile ambacho unapata baada ya kutambika inamaanisha kwamba shetani, miungu ziko na uhalali ndani ya huyo mtu. Zinaweza kumfanyia chochote, zinaweza zikampeleka mahali popote, zinaweza kumtreat in whichever way kinataka. Whichever way inataka. Sasa usifikirie tu mimi niliwafurahisha tu, kwa roho yangu sikuwa ninamaanisha. Usijihusishe na vitu au vyakula ambavyo vimetambikiwa. Na vingine unaweza kataa upate unalazimishwa kwenye ndoto kula. Kataa, kwa sababu utazipa uhalali juu ya maisha yako. Hakuna cha bure, utalipia. Utalipia maisha, utalipia watoto wako, utalipia sijui magonjwa, utalipia. Kwa hivyo jua kwenye akili yako vile Mtakatifu Paulo anasema, hata kidogo. Ninachosema ni kwamba tambiko wanazotoa watu wasiomjua Mungu wanawatolea pepo, sio Mungu. Sipendi kamwe nyinyi muwe na ushirika na pepo. Watu wasiomjua Mungu wanapotambika hawamtolei Mungu, wanamtolea pepo. Na tumesema ukila chakula cha kutambika, ukishiriki kwa vitu vya kutambika, unajiunganisha nao, unakuwa na ushirika nao. Na mimi sipendi na sitaki nyinyi muwe na ushirika na pepo. Tunataka tuwe ushirika na nani? Na Mungu. Watu wasiomjua Mungu, kwa sababu hata wanapotambika hawataji Mungu hapo. Hata pengine ukienda hapo umevaa rosari, watakuambia toa rosari, hatutaki maneno yako ya Mungu hapa. Sisi tunajua miungu wetu, tunajua sijui nini na nini, watakusumbua. Lakini kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamtumainia Mungu na unamfahamu Mungu, nataka Nataka usimame imara. Usikubali kushiriki na pepo kwenye meza moja. Mnaongea nini? Unashiriki na adui, mtu ambaye hata kubariki bure, hata pepo abariki. Yaani chochote ambacho umepata kutoka kwa nguvu za giza lazima utakilipia. Mungu anatubariki bure kwa sababu sisi ni watoto wake. Ametubariki na mfano wake, ametuumba kwa mfano wake. Sasa usiharibu mfano wake Mwenyezi Mungu na vitu za kishetani. Usiharibu mfano wake Mwenyezi Mungu kwa kukubali kushiriki katika meza ya matambiko, meza ya kipepo, na kuwa na ushiriki na pepo, ushirika na pepo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hataki tuchanganye maisha. Mungu hataki tuchanganye maisha. Mara wewe unakuja kanisani, mara unaenda kwa nguvu za giza. Fanya maamuzi kama Mkristo. Saa hizi nimekufundisha, umejua. Usiseme siku nyingine mimi Mungu sikujua. Hapana, umejua kwamba Mungu hapendi tujichanganye. Umejua kwamba Mungu hataki tuishi maisha ya kujichanganya, anataka tuamue maisha moja. Anataka tuamue maisha moja. Sasa wewe ukiwa huku parokiani unasali, ukirudi nyumbani, ukirudi kijijini, unasikia oh, mwezi wa 10, mwezi sijui wa 9, mwezi wa 12, mwezi wa Januari, mwezi wa nini, tunaenda nyumbani kutambika. Oh, tunakutana kama familia, tunakutana tu kama familia yote kwa wote, tunachinja mbuzi na mnachinjia tu mbuzi mahali pamoja, na hata mchinji mnainyonga. Miungu zinataka vitu zimenyongwa. Haya, alafu pia sio tu kula tu hizi vitu vyakula za matambiko, pia watu wanasimama na sadaka zao wanazipeleka kwenye miungu, wanazipeleka kwa wale wazee wa kufanya matambiko. Unakuwa umejisalimisha katika mikononi mwao, unakuwa umeweka maisha yako katika mikononi mwao. Watakuongoza, watakutesa, kwa sababu sadaka inasema ndiyo, nakubali haya maneno na nina ya support, ninayaunga mkono. Ndio maana hata natoa nguvu zangu, pesa zangu naweka hapo ili hii kazi iendelee mbele. Hivi ndio sadaka inasema. Sasa unapotoa sadaka zako kwenye miungu, kwenye matambiko, umeshiriki. Ndio maana mwingine anasema sitaenda, sitaenda kwa sababu wanaenda kuchinja mbuzi, wanaenda kufanya nini, sitaenda nyumbani, lakini mimi nawatumia tu pesa, wenyewe wafanye chenye wanataka, mimi sitaenda na watoto wangu. Umeshiriki. Umeshiriki. Mimi sitaenda, nitatuma tu sadaka yangu. Mimi sitaenda, nitatuma tu pesa, lakini siendi. Umeshiriki na umeunganika kwa kiwango kikubwa sana. Umeunganika kwa kiwango kikubwa sana. Sasa tujiangalie, kila mmoja wetu ajichunguze, ni wapi uliingilia katika hizi matambiko?
Ni wapi ulifungua mlango ukaingia katika hizo matambiko? Pengine kwa kuchanga pesa, pengine kwa kula ukashiriki. Tuache kujichanganya. Maneno ya kuja kushiriki kwenye Ekaristi Takatifu, tena unaenda kushiriki katika, ni altari ipi unaitukuza? Altari ipi unayoitukuza? Na kuuliza, ni altari ipi unayoitukuza? Inafaa tuitukuza altari ya Mungu. Yafaa tuitukuze altari yake Kristo. Unaposimama na unapounga mkono hizi vitu, unapozitolea sadaka, unapozijengea nyumba, yani literally umeacha Mwenyezi Mungu, umemchagua shetani, pepo, na umekuwa na ushiriki na yeye. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha pepo. Hamwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya pepo. Tumsifu Yesu Kristo. Fanya maamuzi kwa sababu umefundishwa na unaelewa. Fanya maamuzi. Uchague altari ya Mungu, kikombe cha Bwana na mkate na mwili wa Kristo, au uamue matambiko na mapepo na ujinga wao na mambo yao mabaya. Utaamua. Watu wengi wameteseka kwa sababu hawakujua, lakini wewe umejua. Sasa vile umejua, mbona unakubali kuteseka? Mbona uteswe? Mbona maisha yako ikuwe magumu? Usikubali kuteswa tena. Hili somo likufungue, hili somo likuletee mwanga, ujue kwamba haifai ujiunganishe na vitu vichafu. Haifai uunge mkono mambo ambayo sio itakuletea shida. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Pengine ulilazimishwa, pengine hukujua, pengine ulijua ukaenda. Ni wakati wa kuomba toba. Ambie Mungu nisamehe, ambie Mungu nisaidie, ambie Mungu niondoe huko. Nataka niunganike na altari ya Mungu. Nataka niwe mshiriki, niwe na ushirika na Kristo. Nataka niwe na ushirika na nani? Na Kristo, sio vitu vingine. Ili mimi na wewe tuwe na ushirika na nani? Na Kristo. Mimi nimemchagua Mungu. Ni kikombe cha Bwana nitakunywa, ni meza ya Bwana nitashiriki, sio kikombe cha pepo, sio meza ya kipepo. Na nitakuwa na ushirika na nani? Na Kristo. Je, na wewe unaamua nini? Fanya maamuzi, muda ndio huu. Fanya maamuzi, chagua Mungu, chagua Kristo. Ukimchagua Mungu, ukimchagua Kristo, utaona jinsi atakavyo kupigania. Kweli matambiko imefanya maisha ya watu wengi iwe magumu sana. Matambiko imefanya maisha ya watu wengi iwe magumu sana. Mimi na wewe tutaokoa familia zetu, tutajiokoa sisi wenyewe kwa kujiunganisha na Kristo, na kikombe cha Kristo, na meza ya Kristo. Hiyo tu itatuokoa. Tusifungue mlango wa shetani kututesa kupitia njia ya kukubali vyakula za matambiko. Kukubali vitu za kitambiko. Kwa hivyo kila mmoja wetu afanye toba. Omba toba. Kama ulijipeleka, kama ulishiriki kwa njia moja nyingine, omba toba. Pengine ndio zinafunga watoto wako, ndio zinafunga kazi yako, ndio zinakuletea hizo magonjwa. Yaani zinakuletea hizo mateso zote. Omba toba kwa Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu atakuondolea hizo vitu zote.
Tumsifu Yesu Kristo. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha pepo. Chagua kikombe cha Bwana, usichanganye. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo hili ambalo umetupa. Nakushukuru kwa wana Padre Pio kwa kila mmoja wao. Mungu, kila wakati unatuimarisha, unatulinda na kutuongoza kwa njia ya kipekee. Mwenyezi Mungu, naomba toba kwa ajili ya wana Padre Pio, kwa ajili ya watu wengi ambao kwa kujua, kwa kutojua walishirikishwa kwenye vyakula vya matambiko na vimefanya maisha yao ikuwe magumu, vimefanya waishi maisha magumu, wawe na magonjwa yasiyo na tiba, wapitie changamoto tofauti tofauti, imefanya wateseke kwa njia moja nyingine, maisha yao ikuwe mahali pamoja, isisonge mbele. Wakati huu tunaposali, tunaomba hiyo toba na msamaha kwetu. Mungu, tunajidisconnect na madhabahu ya kipepo ya matambiko na tunajiunganisha kwenye altari ya Mungu. Tunajiunganisha na Kristo. Tunajiunganisha na Mungu. Mungu katuongoze, Mungu katupiganie, Mungu katutetee katika maisha. Usikubali watoto wako tuumie au tusumbuliwe mahali popote. Familia zetu, watoto wetu, kazi zetu tunazileta katika mikono za Mungu. Mungu ambaye anatujua, Mungu ambaye alituumba, mwenyewe aendelee kutenda, mwenyewe aendelee kutuongoza. Shetani na kazi zake, shetani na matambiko zake, tumemkataa. Mungu, kama tunapitia vitu vya kututesa na katika maisha kwa sababu tulijiunganisha na hizo altari za kishetani, tulijiunganisha na matambiko, naomba utuponye na utuondoe kabisa kwenye matambiko. Tunaunganika na Mwenyezi Mungu, tunaunganika na Kristo, tunaunganika na Kristo. Kristo tutetee na tupiganie. Kristo tutetee na tuongoze. Mabaya iondoke yote, tuzidi kupata amani na tuzidi kupata nguvu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kupata nguvu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mungu afungue njia zetu, baraka ziingie katika mikononi mwetu, baraka ziingie katika watoto wetu, maisha yetu ya imani yaendelee mbele vizuri, na kweli tuunganike na maisha ya sakramenti na maisha ya kumtumikia Mungu kila wakati. Hakuna cha kuchoka, hakuna cha kukata tamaa. Mungu, wewe ni tegemeo letu. Endelea tu kutuimarisha, endelea tu kutenda, endelea tu kutenda kabisa. Majanga yote ituachilie, vitu za kishetani zituachilie, watu wagonjwa wapone, tupate nguvu na tupate amani ya kuendelea tu kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwake Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio. Tuunganishe na altari ya mbinguni. Sisi kama wana Padre Pio tunaomba tuunganishwe na altari ya mbinguni. Majina zetu zifike kwenye altari ya mbinguni. Tupokee baraka na mazuri kutoka kwa altari ya Mungu. Mama Bikira Maria, wewe uliyembeba Yesu, tuombee ushindi na ulinzi na nguvu. Miujiza mikubwa ya Mungu iendelee kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Napoenda kuwabariki, naomba tu Mungu awalinde na kuwakinga na mabaya yote ya shetani. Mpate amani, mpate nguvu na mpate baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli fanya maamuzi, usijichanganye. Chagua Mungu na chagua Mungu. Matambiko achana, itaharibu maisha yako, itaharibu baraka zako. Ukimchagua Mungu, umechagua maisha mazuri hapo ulimwenguni na maisha ya baadaye ukishamaliza safari yako ya hapo ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga na wapenda.